Ukienda kwa mtu anakuambia si uliolewa ukijua wewe umetosha kuwa mwanamke. Unanyamaza tu, lakini unasema maisha lazima ung'ang'ane, ukifika mwisho utajua. Mimi nikabeba hao watoto tukaenda River Yala. Tukiwa hiyo River Yala, unaona nilikuwa nimefika mwisho kabisa, sababu natesa brother yangu hawezi soma. Mimi niko hapo, hata hiyo chakula analeta naona tu haiwezi peleka hata mtoto shule, siwezi fanya chochote, yeye hawezi soma, mamangu amekufa, babangu ni mgonjwa, ako hapo kwa kitanda. Hakuna mtu utadepend kwake akusaidie. So mimi nikaona nikijitupa kwa maji na hao watoto itakuwa jambo rahisi. Nikaenda nikikaa kwa hiyo mto hivi, nikawa nimeweka miguu hivi kwa maji, na huyu mtoto, huyu kijana huyu sababu wa class 3 ako na alikuwa miaka 7. Nikamwambia wewe songa kabisa, miguu zako zifikie karibu na maji, yani venye zangu zimefika. Si nilikuwa nimebeba aka kadogo hivi, aka kapili kenye kalikuwa kamepewa simu kako kwa miguu zangu katikati. So nikijua nikichukua huyu si nitajisukuma na wote ndani. Nikaona mama mwingine huko, nikaona anakimbia, nikaambia huyu wacha kusonga karibu na maji, kwa sababu miguu zake zilikuwa kwa maji. Nikamwambia nikikwambia tusonge kabisa ndio tutasonga. Nikaona huyo mama anakimbia, anakimbia. Nikasema huyu mama sasa anakimbizwa na nini? Nikaambia mtoto wacha tuone ni nini anakimbizwa na. Akakimbia akanishautia. Akaniambia usikuwe unataka kufanya kitu mbaya hapa. Akakuja akachukua akatoto kadogo akarusha, akakuruta huyu mwenye alikuwa kwa miguu. Akaniambia nakuomba tu, mimi tu ni kama mama yako, usirushe hawa watoto na usijitupe, bado kuna life. Hata kama uliteswa kwa marriage ukatoka, bado kuna life. Akanichukua kutoka kwa hiyo maji.
Hi guys, welcome back again to Karen Online TV. Thank you for your support. Keep supporting, keep subscribing, keep sharing guys, na itakuwa poa. Leo tuko na mgeni wetu, atatuelezea jina yake, then atatuambia story yake. Habari yako?
Mzuri sana. Mimi naitwa Jackline Malesi. Natoka katika kijiji moja cha Cheptendo. Nimetoka katika familia tulikuwa watoto 10. Mmoja akafariki, tuko 9. Tumezaliwa tukiwa kwa familia yenye watu ambao wajiwezi, ni kuhangaika pale hapa na pale, lakini tumejimudu maisha mpaka penye tuko. Mimi nilizaliwa nikiwa mtoto wa 7. Mama yangu akakufa nikiwa class 7. Kukufa mimi nilianza ning'ang'ane niende vibarua ndio niende shule.
Okay, nini ilifanya mamako akakufa? Ama ni nini ilitokea?
Mamangu alianza kuwa mgonjwa, alikuwanga akienda kwa hizi chama. Wenye walikuwa wanaenda chama, siku moja nikaota tu nikiwa hivyo mtoto, nikamwambia kuna mtu amemwekea sumu, lakini hakuweza kushikilia maneno yangu maanani. Baadaye baadaye kidogo wakaenda hiyo chama, kurudi akaanza tu kukohoa kidogo kidogo, mara anasema tumbo hivyo hivyo, na hiyo sumu ilikuwa like ya slow moving. Sasa kidogo kidogo akakufa, tukapata usiku amekufa Kwa nyumba.
Kwa nyumba?
Sasa sisi tunaamka tunataka kwenda shule, kumwamsha haamki, kumwamsha haamki. Ikabidi tupige nduru, kupiga nduru maneiba kuja kuangalia, wakasema huyu alikufa kitambo sana. Sasa ikabidi tukae katika hiyo hali, baba yetu tukabakishwa na yeye, tumekaa na yeye, yeye pia akaanza ugonjwa akapoteza macho, kwa sasa ni kipofu. Hawezi ona, anasikia tu na sauti, yaani akisikia sauti atajua huyo ni fulani, lakini kuona hivi hawezi ona. Kwa hivyo hatukukuwa watu wenye tuko na pesa, tulikuwa tunaenda kibarua. Ukienda kibarua leo kama 100, si mtakula hiyo 100 iishe. Kesho pia muangalie mwingine atapata nini. Tumeenda hivyo hivyo, nikafika class 8, nikapita mtihani, lakini sikupata mhifadhi wa kunipeleka shule sababu babangu hakuwa na uwezo. Tukakaa hapo, nikaanza, mtu mwingine akanichukua, nikaenda kujifunza kushona. Nikiwa first year ya kushona, watoto wake wakasema ati mimi natarajia mama wao afanye kazi Nairobi ndio anilishe. Mimi kusikia hivyo, sababu nilikuwa pia nimeacha brother yangu mdogo hajiwezi, ako shule, nikaona nitawacha hiyo kushona, nikuje nifanye nini, nikuje nitafute kazi Nairobi.
Kutafuta kazi Nairobi, nimetafuta kazi ya umedi, nikafanya kwa siku, nikafanya siku kidogo, nikapata mtu wa kusupport akipea mtoto brother yangu school fees, ananipea 100, tunanunua chakula, ananipea 500, tunakula, ananipeako ngiri 2, nalipiako brother yangu shule, naona tunajimudu maisha. Baadaye nikaingia relationship nikiwa na 19 years, nimeolewa nikiwa na 19 years at early age because nisaidie brother yangu. Kwenda kuolewa, nimekuwa katika hiyo ndoa. Mwanzo ilikuwa maisha mzuri kidogo, sababu niliolewa kama huyo kijana hana kitu, tukajitahidi, nikajenga nyumba, nikaenda vibarua, nikijitahidi, nikijitahidi kama wamama, tukifanya tuchama twa 100, twa 200, nikiweka, tunafanya, tunafika dhao, tunanunua mabati, tukinunua, tukajenga nyumba, tukapata mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza nikaishi nikiwa vizuri, mtoto akagrow kidogo, tukakaakaa, nikapata mimba ya pili, nikazaa mtoto wa pili. Huyo mtoto alikuwa kijana pia. Venye nilizaa mtoto wa kijana, mama mkwe alianza vurugu sababu hakutaka nizae vijana wakifatana. Sasa mimi unajua mtoto ni Mungu hupeana, si mimi. Nikakaa hapo nikiwa na huzuni, lakini nikingojea, maana watu wanasemanga usitoke kwa ndoa, ndoa ni mwanamke kuvumilia. Nikakaa nikivumilia, nikivumilia, nikifikiria huyu bwana yangu atabadilika, sababu alianza pia kulalalala na wanawake. Akilala na huyu leo, atamaliza hiyo wiki aende na mwingine. Akimaliza huyu leo, ataenda na huyo mwingine, na hizo stori zinakufikia. So mimi nilikuwa nasikia pain nikiwa mama, nikiwa na hao watoto, lakini nijaribu tu kuvumilia ndio hiyo marriage isiharibike. Nikakaa katika hiyo ndoa nikijaribu kusaidia brother yangu ndio aweze kusoma, lakini maisha ikawa ngumu katika hiyo ndoa. Kwenda kushika mimba ya tatu, aliniacha na huyo mtoto nikiwa na 2 months pregnant. Nikawa mtu ameisha, nimegonjeka, niko na stress, siwezi hata pumua, maana hata nikiangalia mbele, nikiangalia nyuma, sina mtu wa kunisaidia. Nikienda kwa mama mkwe, mama mkwe bado ako na maneno zake, hata mimi hanitaki sasa, saa hizo hanipendi, ananiona ninastahili tu kuondoka. Nimekaa kwa hiyo ndoa, mtoto wangu wa pili akakunywishwa Omo Ariel mara ya kwanza. Nikienda kuangalia mtoto amefura hata shingo, hawezi nyonya, hawezi kula kitu yoyote. Nikiwauliza wananiambia, wewe kwani ulibakishia nani mtoto? Na nimebakishia mtoto akiwa mzima. Baadaye baadaye kidogo pia mtoto akapewa poison. Nikiwa nimeenda kibarua kurudi, mtoto hata angeweza kuongea wala kusema chochote. Alicollapse tu akaanguka chini. Tukampeleka hosi, akakaa hospitali, haongei, hakuli. Wanamwekea maji, maziwa kwa hiyo tube. Anameza kidogo, hata madaktari wanasema ni Mungu kama huyu mtoto atarudi, lakini kama mama huwezi kufa moyo, unaombea tu mtoto wako kutoka, yani apate nafuu. Nikikaa, nikitoka kidogo niende kibarua, mtoto ako huko haongei, hafanyi chochote, lakini navumilia tu. Maana brother yangu anaacha shule, ananiambia lazima tusaidiane ndio huyu mtoto atoke hospitali. Namwambia wewe unasoma, inafaa usome penye mimi sikusoma, wewe usome. Lakini ananiambia nitakuacha je kwa hii stress na watu wengine wamekuacha. Madada zangu pia hawashughuliki, mimi niko tu, ni huyo tunashughulikiana na yeye, na unaona ni mwanafunzi, inabidi anisaidie. Huyo mtoto alikaa huko like 3 months akarecover mwezi wa tatu. Venye alirecover, mimi niliendelea tu kufanya vibarua vibarua vibarua, kwa sababu hiyo mimba ya tatu niweze kuzaa ndio niweze kuona venye nitafanya kazi. Nikakaa hiyo mtoto mimba, naenda vibarua, narudi in off in off, hospitali yule anataka. Sasa nikawa tu navumilia na kutafuta vibarua nikisaidia ule mwenye ako hospitali bado na mwenye ako shule class 1. Tukiendelea tukiendelea, hiyo mimba ina grow ikagrow ikagrow ikafika miezi 9. Miezi 9, kama Tuesday, on Monday tarehe 6 mwezi
Okay, before uendelee, maybe unaweza tuelezea nani alipea mtoto poison?
Poison nilikuwa nimeachia mama mkwe na co-wife mtoto wangu. Nikienda kibarua, nikirudi nikapata mtoto hata haezi ongea, haezi inua hata mkono hivi. Kuwauliza wakaniambia, wewe mtoto wako si tulimpea uji, akaenda huko kwenye kulala.
So chenye kimetokea sisi hatujui.
Mm.
Lakini venye tulienda hosi, daktari akapima akasema huyu mtoto ako poison. That's why hawezi pumua na hawezi meza kitu. Lakini unaona mtu amekunywa poison, unaona harufu inatoka kwa mdomo. So harufu ilikuwa inatoka.
Mm.
Akaniambia, msichana, mimi siwezi kuambia kitu sababu alikuwa anaona sina mtu wa kunipeleka, ni huyo brother yangu mdogo. Sasa anashindwa huyu mtu nitawasaidia nini? Akaniambia acha tu mtoto akae hapo kwa hiyo kitanda, nitamshughulikia. Akamweka drop ya maji. Akaniambia hii maji ikienda through itaosha hiyo dawa hii nini, mtoto atarudi kawaida. Tukakaa, hiyo dawa maji haisongi haraka haraka, inasonga polepole. Naona hata daktari ametense, anaenda kukaa huko, yani asiniangalie akiona nikilia, lakini ananipea tu moyo, ananiambia mami, itakuwa sawa, sababu anaona bado niko pregnant.
Mm.
Sasa daktari akiwa hapo anaona we, huyu mtoto na huyu mama na mimba sitawezana, anatoroka kidogo, lakini anarudi tu ananiambia usijali, mtoto ako sawa, anaendelea vizuri. Tukienda kuangalia ile drop alikuwa amemwekea haimove, yani kamesonga kama kadogo tu. Ikabidi nitoke sababu pia nimeacha mtoto mdogo kwa nyumba, huyo first born. Nikaenda nikapata huyo first born ako kwa mlango, ananiuliza tu brother yangu ako sawa? Nikamwambia ako sawa na ako kwa mikono ya daktari, na ananiambia mbona wewe unalia mama? Nikamwambia silii, ni ile nimepatwa na homa kwa baridi. Tukakaa, hiyo ni mwezi wa kwanza ikaisha, ya pili naendelea tu, nikienda kibarua kidogo narudi nakimbia hospitali namnunulia pia, sababu niko na huyu mtoto na hakuna mtu wa familia, yaani kwa hiyo marriage hakuna mtu nitawachia sasa, because I don't trust anyone.
Mm.
Sasa hapo sasa sinabidi tu nikae nikiangalia mtoto wangu, naenda hospitali kidogo natoka.
Mm.
Hata nikienda kibarua mahali nikiambia mtu hiyo story ananiambia hebu wewe enda, sababu kama uko hivi na mtoto ako hospitali na unakimbia vibarua hutaweza. Maybe unaweza kuwa umefanya kidogo, anakupea 50, hapo nyuma mtu alikuwa analimia hata 150. Ukipewa 50 unaona haisaidii, ukienda kununulia huyo mtoto maziwa, nyinyi inabidi mlale hivyo. Ama tuchamche tu maji na strong tea, hiyo maji ikuwe tu strong tea haina sukari, tunakunywa hivyo. Ikiendelea nikaendelea, huyo mtoto akamaliza 3 months hospitali akatoka. Kutoka hakukuwa amerecover vizuri, na unaona niko pregnant na watoto ni wadogo, na sasa nimeogopa hata siwezi achia mtoto. Nabeba naenda nao kibarua, wakae hapo, mimi niendelee kulima. Nalima, nalima. Unaona pia ukiwa pregnant huna hiyo nguvu sana. Inabidi tena siku nyingine nisikose kwenda hiyo kibarua, nikae tu nimelala. Kulala hivyo inabidi mkunywe tu maji ndio mlale. Nakaa tu, lakini nilikuwa naambia Mungu sasa, mbona mimi hivi? Ningekuwa na mamangu at least ningeenda, mamangu hangekosa kitu ya kunifanyia. Hata kama ni uji angetafuta venye atanisaidia. Lakini sasa unaona huna mama, baba yako ni mgonjwa, hata familia yenu yani hakuna mtu ako na pesa. Yani kila mtu akipata yake anaona mimi inabidi nijisaidie, sitasaidia yule mwingine. Kaendelea hivyo mpaka mimba yangu ikagrow ikafika 9 months. 9 months nikitarajia naenda kuzaa, yani hata hiyo sijasikia hiyo pain ya kupata mtoto, damu ikaanza kumwagika usiku like tarehe 24, 22 mwezi wa pili hiyo 2024, 2013. Nikafanya nini? Nikakaa ninasema sasa hapa nitaambia nani? Because watu wa hiyo boma penye nilikuwa nimeolewa, sasa kila mtu hanitaki. Huyu mwanaume anaenda nje analala na wanawake huko, yani hata ashughuliki, hajui kama mtakula, mtakunywa, yeye hataki kujua.
Na bado ako na co-wife kwa boma. Mhm.
Bado ako na co-wife na bado pia ako na wasichana nje.
Mhm.
Sasa nikasema mimi kitu nilikuwa tunasema hata kama nimebeba hii mimba, maybe niko na ukimwi na sijui, inabidi niende hospitali nipimwe. Nikaenda kupimwa, daktari akaniambia wewe huna ukimwi, lakini kitu uko nayo sana ni stress. Uangalie hata utapata depression because huna mtu. Hufai kukaa peke yako, hata mkikaa na watoto jaribu kusongea watu ndio usipate depression. Hasa hapo bleeding ikaanza, si ndio? Bleeding ya huyu mtoto, mtoto ako kwa tumbo lakini haniumi, haonyeshi ile dalili ya mama kwenda leba. Damu tu ndio inamwagika, damu tu inamwagika.
Mm.
Sasa nashindwa, niko na wao watoto wawili ni wadogo, siwezi waambia kitu. Unaona pia ukiita neighbor anaogopa hiyo boma, anasema we unataka niende hapo niambiwe ni wewe mimi ndio nakwambia maneno, mimi sitaki.
Mm.
Sasa nikatuma mtoto, mtoto akaambia mkunga alikuwa karibu na hapo, akamwambia hey, mamangu hajalala na ni damu tu inatoka kwa hiyo kitanda. Yeye huyo mama alikuwa mshosho, akakuja tu Ni chenye watasema, lakini mimi nataka kusaidia, sababu mamako angekuwa ungekuwa hivi. Mimi akanichukua akanipeleka hospitali. Kufika tu hivi, hata mtu alinibeba na pikipiki aliona tu damu imejaa kwa pikipiki, akaniuliza, kwani ulikuwa uko na shida ama ni nini? Mimi nikamwambia mimi si mgonjwa, lakini nimeona tu damu ikinipata kutoka usiku. Nikifika hapo madaktari walinikimbiza kwa kitanda kunipima. Mmoja akaniuliza, he, wewe mtoto anakuuma? Nikamwambia hapana. Na je, kama ukipata mtoto amekufa kwa tumbo? Nikamwambia sasa, unajua mimi siwezi jua sababu mimi ndio daktari nafaa mnisaidie. Wakaitana wakiwa wengi wanne, wakaongea. Daktari mmoja akakuja kuniambia, wewe inafaa uharakisha uende theater. Nikamwambia mimi sitaenda theater, nataka kwa niliingia hospitali saa 4. Nikamwambia ikifika saa 6 kama bado hii damu inamwagika na mtoto hajatoka kwa tumbo yangu, sasa mtanipeleka theater. Venye walitoroka wakaenda nje wakaniwacha hapo. Hiyo kibeti yangu ilikuwa na kabiblia kadogo, kale kadogo ka New Testament. Nikashuka kwa kitanda, nikachukua, nikapiga magoti, nikaambia Mungu, unajua vizuri sina mama na niko na watoto wadogo wananihitaji. Kama ulisema nitakufa nikizaa, Mungu sasa uonyeshe mtu atangoja hao watoto wangu. Lakini kama ni mapenzi yako nisikufe, unisaidie tu nizae mtoto na amani. Heri nikae na watoto nikiwa na shida than nikufe hao watoto wabaki wakiteseka. Nikiwa hapo tu nikaomba, nikasikia yani kabaridi kengine kia joto. Nikasema wacha nipande kwa kitanda, either nitapata usingizi because the whole night sikulala, sababu hizo damu ikitoka unaamuka, unashinda, unajiwekea kitu, unapata damu imejaa. Unajaribu kutoa, unaweka kiraka, unapata hiyo kiraka imeoffload damu. Sasa nikifikiria naenda kulala, nikasikia pressure ingine, yani nguvu zimekuja kabisa. Nikasukuma mtoto akafika hapa kwa mapacha, kichwa ikaning'inia. Daktari akasikia kama, nikamwambia kuja unisaidie. Akikuja nikapata pressure sana, nikasukuma huyo mtoto akatoka, lakini placenta ikakwama kwa tumbo. Akasaidia huyo mtoto akaniambia, sasa hapa ni wewe, mimi na wewe, nafaa usaidike hiyo placenta itoke, na kama haitatoka ujue utakufa uache mtoto. Tukakaa hiyo mama kakonga kakaingia hospitali. Huyo daktari akamweleza, hey, kuna mama ako huko amepata mtoto lakini placenta imekwama. Huyo mama akamuuliza, kuna ile stiki yenye mnapikianga ugali? Akamwambia yeye. Akaniambia nipe. Akakuja akanipoint hivi kwa mdomo, nikasikia kupyuku, hiyo kitu ikaanguka chini. Kuanguka huko, unajua pia mimi nguvu zilikuwa zimeniishia, nika collapse kidogo. Nikaambia daktari nisaidie maji, akaniambia sitakupea maji. Sasa nika collapse kidogo, akachukua mtoto akaweka huko. Nikakaa like 10 minutes, nikarudisha fahamu. Daktari akaniuliza, wewe ulikuwa unatarajia kupata mtoto mgani? Nikamwambia mtoto yoyote tu. Akaniambia, na sasa ulikuwa unatukana huko umepata vijana, ikiwa ni kijana utafanya nini? Nikamwambia nitashukuru tu Mungu sababu ni Mungu ndio upeana, lakini nitajua bado hiyo ni mzigo yangu ya kujibebea. Baadaye kidogo akaniambia umepata mtoto msichana, lakini sababu uko na mashida, si tutafute customer tuuze huyu mtoto ndio uweze kusaidia wale wengine. Nikamwambia haitawezekana sababu nikitoka hapa sirudi huko kwa marriage, naenda nyumbani kwetu. Akaniuliza nyumbani na hakuna mama, ni baba ni mgonjwa, haoni, utasaidika aje? Nikamwambia kufika huko nitajua venye nitasaidika. Sasa akaniambia wewe nakutengenezea deal mzuri na wewe hutaki. Nikamwambia kuuza mtoto siwezi, sababu ningekuwa nikitaka kuuza ningeuza kitambo. Na hapo baadaye nikiwa na hiyo mimba, kuna mama alinileteanga dawa nitoe hiyo mimba, singeweza kutoa. Sasa nikajiuliza, nimezaa, si kutoa hiyo mimba, nimezaa, nitauza mtoto kweli? Ikabidi tu sasa mimi nivumilie na mtoto wangu. Nikakaa, brother yangu huyo mdogo si alikuwa sasa amefika class 7, akakuja kunitoa hospitalini. Lakini before nitoe, walikuwa wanauliza ni nani atalipa hii bili? Brother yangu anawaambia ni mimi nitalipa, lakini saa hii sina pesa. Si unaona ni katoto. Kanawaambia ni mimi nitalipa, lakini saa hii sina pesa. Akamwambia mtu hawezi toka hospitalini bila pesa. Akamwambia wacha niende nitafute venye sister yangu atatoka hospitali, hawezi lala. Akaenda sababu kwa hiyo kwa baba ya mama yangu kulikuwa na makuku. Akaenda akauza hizo kuku, akakuja akanitoa hospitali. Kunitoa tukienda nyumbani hata hakuna kitu ya kukunywa, ya kukula, yani hazina, hakuna food. Ameuza hizi kuku, hakuna kitu ya kukula. Nikamwambia atengenezee maji ya strong tea. Akaniambia sister, utakunywa leo maji ya strong tea, lakini kesho utaenda kibarua utakula. Hakuenda shule.
Nikamuuliza na shule, akaniambia achana na mambo ya shule, sasa utakufa kama mimi naenda shule. Hata kuna wengi wamesoma na wasaidii watu wao, mimi nitakusaidia. Akakosa kwenda shule, akaenda kibarua. Akienda kibarua, akaelezea huyo mtu wa kibarua, nimekuja kibarua, sijaenda shule sababu sister yangu amepata mtoto na hatuna kitu ya kukula. Huyo mama akampea mahindi gorogoro moja na akampea hiyo 50 bob. Akamwambia sasa hii utaenda usiage upike ugali akule. Sasa unajua hata hakuna mboga ya mtu, yani mboga ya maana ya kupika. Tunaenda kuchuna hiyo matawi ya nini maharagwe. Akachemsha, akaweka chumvi, nikakula ugali. Nikamwambia asante, lakini kesho uende shule. Akaniambia nitaenda, lakini akivaa hivi uniform asi sababu nimelala hapo sina nguvu ya kuamka. Hakuenda, akatoa uniform akapitia hiyo room nyingine akaenda kibarua. Kaenda kibarua akarudi jioni akaniambia, sister, leo nimepata sukari tutaweka kwa chai na nimepata pesa ya kununua sabuni ya kufua nguo za mtoto. Na huko unajua kwa marriage nilitoka bila nguo ya, yani hata nguo yote yenye nilitoka tu nayo kwa mwili. Mtoto alitoka na yenye ako nayo kwa mwili, mimi yenye nilikuwa nayo tu kwa mwili. Sasa unaona hata sina nguo za kubadilisha, inabidi nichukue hata nini t-shirt zake nilelee mtoto, sababu sina mahali pa kulelea mtoto. Nikakaa hivyo, hiyo marriage ilikuwa ngumu sana. Mi naweza advise wasichana wasiwahi olewa wakiwa na age kidogo, ama wadanganyishwe na tupesa kidogo, cause unaweza enda huko upate mashida. Mimi mashida niliona kwa marriage. Huyo mwanaume kwanza alikuwa anatoka huko anasema, panua miguu nione umelala na wanaume wangapi ndio umeletea watoto chakula. Nakaa nalia, nakaa na machozi sana. Naambia Mungu, mimi tu nilikuja hapa nikifikiria nimekuja kwa ndoa kama wanawake wengine, lakini nikaona we marriage si rahisi. Hata ukiona mwanamke ametoka kwa marriage, don't judge. Ni mambo mingi anakuanga amepitia. Wengi wanakuanga wamepitia kama hii yenye mimi nimepitia. Unachapwa, wanawake wanakuja hapo, unaambiwa toka kwa kitanda ni huyu alale. Unasikia uko na mambo mingi sana, lakini unavumilia tu kama mama. Sasa nikiwa na huyo mtoto, brother yangu anaenda kibarua, anakosa kwenda shule. Mi nikaamka siku moja, nikamwambia leo kuna mahali naenda safari, lakini ukikuja usijaribu kunitafuta, nitaenda nitarudi kesho. Akaniuliza unarudi huko kwenye ulikuwa umeolewa? Nikamwambia mi nimekwambia naenda mahali, lakini usinitafute, nisipokuja kesho sasa ndio utaanza kunitafuta. Watoto nikawaambia wanawe vizuri twende, lakini yani ni ile tu nguo nafua usiku, wanarudia kesho wakavaa. Wakaniuliza mama, tunaenda wapi? Nikawaambia twende. Tukienda tukatembea tukatembea tukafika ile mto inaitwanga River Yala. Nikakaa hapo nikasema siwezi achia watoto wangu, brother yangu, na hana pesa, hana otherwise, na ako ni mtoto ako shule. Nikaamua tu nitabeba hawa watoto, lakini najiambia kwa roho, mi naenda kutupa hawa watoto kwa maji na nijirushe, sababu sina mtu wa kunisaidia kabisa. Cause ukienda kwa mtu anakuambia si uliolewa ukijua wewe umetosha kuwa mwanamke. Unanyamaza tu, lakini unasema maisha lazima ung'ang'ane, ukifika mwisho utajua. Mi nikabeba hao watoto tukaenda River Yala. Tukiwa hiyo River Yala, unaona nilikuwa nimefika mwisho kabisa, sababu natesa brother yangu hawezi soma. Mimi niko hapo, hata hiyo chakula analeta naona tu haiwezi peleka hata mtoto shule, siwezi fanya chochote, yeye hawezi soma, mamangu amekufa, babangu ni mgonjwa, ako hapo kwa kitanda. Hakuna mtu utadepend kwake akusaidie. So mi nikaona nikijitupa kwa maji na hao watoto itakuwa jambo rahisi. Nikaenda nikikaa kwa hiyo mto hivi, nikawa nimeweka miguu hivi kwa maji, na huyu mtoto, huyu kijana huyu sababu wa class 3 ako na alikuwa miaka 7. Nikamwambia wewe songa kabisa, miguu zako zifikie karibu na maji, yani venye zangu zimefika. Si nilikuwa nimebeba aka kadogo hivi, aka kapili kenye kalikuwa kamepewa simu kako kwa miguu zangu katikati. So nikijua nikichukua huyu si nitajisukuma na wote ndani. Nikaona mama mwingine huko, nikaona nakimbia, nikaambia huyu wacha kusonga karibu na maji.
Kwa miguu zake zilikuwa kwa maji. Nikamwambia nikikwambia tusonge kabisa ndio tutasonga. Nikaona huyo mama anakimbia, anakimbia. Nikasema huyu mama sasa anakimbizwa na nini? Nikaambia mtoto wacha tuone ni nini anakimbizwa na. Akakimbia akanishautia. Akaniambia usikuwe unataka kufanya kitu mbaya hapa. Akakuja akachukua katoto kadogo akarusha, akakuruta huyu mwenye alikuwa kwa miguu. Akaniambia nakuomba tu, mimi tu ni kama mama yako, usirushe hawa watoto na usijitupe, bado kuna life. Hata kama uliteswa kwa marriage ukatoka, bado kuna life. Akanichukua kutoka kwa hiyo maji, akaniongelesha hapo kando, akaniongelesha, akaniambia nataka twende na wewe kwangu, hata watoto nitakulelea, na wewe ufanye nini, usijitupe kwa maji na usikufe, uache watoto wako wahangaike. Tukaenda kwake, akakuwa anatupea chakula, lakini bado mimi naona, unaona ni mama mzee, naona kama anamstress sababu watoto wake pia walikuwa wanampigia makelele, wanamwambia unawezaje okota stranger kwa barabara, unatuitisha pesa sisi tukusaidie. Na yeye anawaambia unajua hata Bible inasema usaidie mtu ndio ndiposa hata wewe nyinyi mtasaidiwa na watu wengine. Hao watoto hawako wanataka kusikia. Nikamwambia sasa, sababu nimepatako nguvu na huyu mtoto mwingine alikuwa bado ananyonya, hata hajafika umri ya kumwacha, hata 1 year hajafika, alikuwa 9 months. Nikamwambia nitafanya hivi, nitaitia huyu brother yangu mtoto mdogo na wewe ubakishwe na hao. Akaniambia ni sawa, na brother yako ataenda kumpea nini? Nikamwambia utakuwa ukipata kitu unampea, brother yangu atajua. Yeye hata brother yangu akasema huyu mtoto mimi nitakaa na yeye, hata shule nitaacha tu, wacha nisaidie sister yangu. Akaniuliza unaenda wapi tena? Naenda kujirusha kwa maji. Nikamwambia sitajitupa, nimepata mtu ameniambia kuna kazi Nairobi ya 4,500, so nikienda nikifanya inaweza nisaidia na nikusaidie watoto. Huyo mama akaniambia nipe namba ya huyo mtu, nikampea. Kwanza alikuwa anajua tu maybe tena narudi kujitupa kwa maji. Nikamwambia siwezi, si ulinikataza. Nikakaa, akapigia huyo mtu akamwambia uko sure huyu mtoto huyu msichana anakuja kazi? Akamwambia yeye, akasema nipe namba ya huyo boss. Akampigia akamwambia ikiwa saa hii huyu msichana kutoka hapa hana fare, utafanya nini? Akamwambia nitamtumia fare akuje. Sababu nilikuwanga na kasimu kale kabambe mulika mwizi. Brother yangu akaniambia utaniachia sababu wewe ukiwa huko unaweza nipigia simu. Sasa nikamwambia Nairobi sijaifika, ni mara yangu ya kwanza, lakini nikajiambia tu sababu nambakisha na mtoto na hakuna vile communication itakuwa, nitamwachia. Tena akachukua ID yangu. Mimi nikakuja Nairobi sina ID, sina hata simu. Nikakaa kwa gari. Nikikuja Nairobi nikaa kwa gari, nikapata msichana mwingine, nikamsalamia, nikamuuliza sister, unaweza nisaidia simu? Akaniambia mimi siwezi kusaidia simu yangu sababu sikujui. Nikasongea mbaba mwingine akasema mimi nitakusaidia, lakini kwa roho yangu najiambia ama anasema anisaidia tena anifanyia kitu mbaya. Akaniambia unaweza kuwa uko na namba ya huyo mtu? Nikamwambia yeye. Akampigia akamwambia unajua mtu anaitwa fulani? Akamwambia yeye, msichana wangu wa kazi. Akamwambia hana simu, lakini mimi nitashuka kwa barabara. Akaniambia ukikuja Country Bus, ukishuka usitoke Country Bus, uningojee hapo. Nikamngojea, nikamwambia nilikuwa nimevaa nguo ya brown na juu light cream yellow. Nikamwambia nimevaa skirt ya brown lakini juu top ni ya cream. Akaniambia sawa. Akakuja kunichukua. Tukaenda kwa hiyo nyumba, nikapata watoto watatu, kasichana kamoja kadogo 2 years na huyu mwingine. Akaniambia mimi kitu nataka unilelee watoto wangu vizuri, nitakulipa 4,500. Nikamwambia ni sawa, lakini simwambii kama nimeacha mtoto, nimefura matiti. Yani hata akiniambia nasikia tu sina amani, matiti imefura, mtoto nimeacha, niko tu na stress, lakini simwambii, nasema tu bora nisaidike kwa roho yangu. Akatoka akaniambia mi nimeenda job, lakini huyu mtoto utampeleka shule. Nikampeleka, nikarudi, nikachukua maji nikachemsha kidogo, nikachoma hiyo matiti. Nasikia uchungu, yani nasikia mpaka nalia tu, nasema woi, ningekuwa na pesa nirudi nyumbani nichukue mtoto wangu. Lakini yeye akikuja simwambii kitu, ananiuliza unakaa kama umeboeka, namwambia niko tu sawa, hata simwambii story ati nimeacha watoto ama nini, na nyamaza tu.
Nikafanya kazi, mwisho wa mwezi ikafika tarehe 1 Labor Day. Nikamwambia unaweza nipea nafasi, nimepigiwa simu mtoto wangu hasikii vizuri. Akaniuliza ni mtoto kiasi gani? Nikamwambia hata sikuwahi kuambia, mimi niliacha mtoto 9 months. Sasa venye nilikuja hiyo kazi nilikuwa nimeacha watoto bila kuambia huyo mama mimi nimeacha mtoto mwenye ananyonyesha. Nikafika hapo matiti ikafura, ikabidi nikuwe nachukua maji nachomelea kama hayuko, nichomelee ndio hiyo kifua isijae. Nikachomeleanga kama hayuko, anakuja ananiuliza umeshinda vizuri? Namwambia tu mimi nimeshinda vizuri, lakini kwa roho yangu nafikiria we, mtoto wangu venye niliwacha na niliachia mwanaume, niliachia brother yangu na ni kijana, nashinda we, na yeye anamwacha kwa nyumba akirepiwa, nitasema nini? Nikakaa kwa hiyo nyumba, bado tu hiyo nyumba ilikuwa na mateso mingi, unafanya kazi, sometimes maji inaisha, unaenda unatafuta maji, yeye hataki kujua ulipata maji wapi, ulifanya nini, lakini kazi ifanyike. Kifua nayo imefura mtu wangu, pesa nayo ni 4,500. Mimi nilifanya kwa hiyo nyumba, ikafika mahali akaniambia, oh, niko na wageni nyumbani na inabidi tuende na wewe. Tukatoka hapa tukaenda Embu. Kwenda Embu, kazi nilienda kufanyisha ni ya kulima shamba. Nikalima, nikalima, nikalima. Ikafika saa 7 mtoto wake akaniambia, anti, sasa utatoka huku uende? Nikamwambia yeye. Mtoto akaenda akaokota manguo, akaniambia sababu ulisema watoto wako hawana manguo, chukua hizi nguo uende nazo. Mama yake akakasirika, lakini mtoto alimwambia hata Bible inasema you love your neighbor as you love yourself. Wakanipea hizo manguo. Kufika Nairobi nikapata pia manguo ziko kwa nyumba inafaa nifue. Nikafua, nikimaliza nikaambia kazini yake nataka kwenda, nikimpigia alinitumia 1,500, mimi naenda nyumbani. Before niende nyumbani kuna mama Mganda akaniambia, Jackie, sababu nimeona kazi yako ni nzuri, nataka nikupee mtu na si Mkenya, ni Mkenya ameoa, ni Nigeria ameoa Mkikuyu. Mimi nikachukua hii namba nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nilifika dada yangu, mtoto amekaa tu kama chokora. Wale niliachia huyo mama mmoja amejikata akatoroka, hawayuko pamoja, mwingine ako hospitalini. Mimi nikakaa na ndugu yangu nikamuuliza, sasa huyu mtoto venye anakaa hivi na nimeshinda nikisikia anamwagiwa maji ya mvua yenye inalala nje, itakuwa aje na si mtoto wa kuongea, ni mwaka mmoja sasa. Akaniambia atakaa hapo, lakini wewe utafanya nini? Utaenda kazi ndio ndiposa tuweze kusaidika. Sababu hata hiyo mia naenda kwa nani, nafaa kununulia mzae hata chakula, ninunulie mtoto wako maziwa na haitoshi. Mimi nikakaa kwa sababu yule mtoto wangu alikuwa amepewa sumu, ako hospitalini. Nafaa niende kumuona. Nikienda kumuona hakukuwa anaongea hiyo saa yenye nilitoka Nairobi. Nikakaa the following day Friday nikarudi nikapata amepata nafuu kidogo, na akasema mama, nataka unibaie soda. Daktari akaniambia huwezi mbaia sababu hiyo ni ako poison, mnunulie maziwa. Nikamnunulia maziwa, mtoto akalia akasema tunaenda na yeye. Mimi nikamwambia mimi naenda kazi ndio ndiposa muweze kusaidika. Akalia tu akatoka kwa kitanda akaanguka chini, daktari akamchukua, lakini akaniambia wewe tokea mlango mwingine uende. Mimi kukuja nyumbani nikafikiria sasa huyu mtoto msichana nawachia brother yangu tena, na unaona ni 1 year haezi jiongelelea, anamwagiwa maji ya mvua, chakula hata apewi, mpaka brother yangu akuje, mtoto amejipukulia saa 1 amtoe tena ndio ampee kama maziwa akule alale. Nikarudi Nairobi kufanya kazi. Nyumba nilienda walikuwa wameniambia 7,000 kweli. Kufika hata walikuwa wananitolea mattress kwa kitanda, wanasema utandike manguo zako ulale, kwa sababu nyinyi ni maskini, maskini hafai kulalia mattress yetu. Nikakaa kwa hiyo nyumba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili maji ikaisha kwa borehole. Huyo mama akaamka asubuhi akaniambia, hiyo ndio kazi ilikuleta huku, ushuke kwa hiyo kisima unioshe. Na nikatoto kake kalikuwa kadogo lakini kamenizoea. Mimi nikashuka nikaosha. Kuosha, mtoto akafungua mlango akakuja kuchungulia, akaambia anti, mimi nataka kukuja. Sasa niko kwa shimo mbali, hatuna mtu mwingine mwenye anakuja. Lakini bahati mzuri mtu alipita hapo kwa njia akauliza huyo mtoto, ni nini unaangalia kwa hiyo shimo? Akamwambia anti yako hapa ameniwacha. Huyo mtu akakuja kunishikilia, ndio nikatoka hiyo shimo nikakuja kuchukua mtoto. Nikafanya hiyo kazi, lakini sina amani, na nyimwa chakula, na usiku nalala kwa mambao, asubuhi naamka kama saa 10, uoshe nyumba, uoshe magari, upike chakula, lakini wewe huwezi kula. Nikafanya miezi miwili mitatu, mtoto wangu mwingine Yaani watoto nimegawanyisha tu, sina mtu wa kuachia exactly. Wanakaa kuna mashida, wengine nasikia wanataka kukatakatwa, wengine nini. Lakini mimi nilikuwa tu naomba kama mama tu, nasema siku moja nitakuja kukaa na hao watoto. Fanya hiyo kazi, nikasema nitarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikachukua huyo mtoto msichana, nikasema nitapea kazini yangu. Kazini yangu akaniambia ni sawa, mimi nitakaa na yeye. Kukaa mwezi wa kwanza nikamtumia pesa. Ya pili, jirani yake akanipigia akaniuliza, wewe unajua huyu mtoto anakulanga ugali yenye malala siku 3 na hata hajamfikisha 2 years. Mimi nikamwambia sasa nitafanya nini na mimi niko kazi kwa wenyewe. Akaniambia itabidi ujue venye utafanya. Kama utarudi, kama utawacha kazi, kama utaongelesha huyo mama uchukue mtoto, hiyo ni kazi yako. Mimi nilikaa kwa hiyo nyumba nikifanya kazi na napitia mateso, napitia changamoto, lakini nisaidie hao watoto. Ikafika mahali kijana yangu first born akafanya mtihani wa class 8 akapita. Na nilikuwanga nikimpromise ukifanya mtihani ukipita nitakuja kupeleka ile shule utaitwa. Akaitwa Chavakali Boys. Ikapita, mimi hata sina pesa. Mtu nafanyia akaniambia mimi nitakupea 10,000 pekee ndio uweze kurudisha huyo mtoto umpeleke shule. Nikajiuliza 10,000 haujapea hata walimu wenye alikuwa anamsomesha shukrani nitafanya nini? Lakini nikaenda tu nyumbani na imani siku moja Mungu atafanya kitu. Kufika nyumbani mtoto akafurahia, akaniona, akasema naenda shule. Nikachukua 1,000 nikamwambia nunua kuku upelekee wale walimu. Kwenda principal akasema mimi nitatoa gari ya kupeleka shule. Mtoto naye nikamwambia pigia baba yako usikie venye atasema, kwa kutoka huko ukiwa class 3 sasa hivi umefanya 8, anaweza kuwa amechange mind. Mtoto akumpigia mara ya kwanza alisema hiyo ni wrong number. Kupiga mara ya pili akamwambia yule mwenye mtu alikusomesha kwani amekufa, aendelee kusomesha na udelete namba yangu usiwahi nipigia. Mimi sikujui na wewe hunijui, ukae ukijua hivyo. Mimi nikachukua mtoto nikikaa hapo, huyo mama walikuwa nakaa na yeye akaniambia nitakuongezea 5000. Nikachukua mtoto nikatafuta shule hata si yenye alikuwa ameitwa, nikampeleka. Ilikuwa boarding. Kufika principal alikuwa mzuri kwa sababu alielezewa shida yangu, akanielewa. Akaniambia hata ukipata ngiri moja wewe nitumie mtoto, sitawahi mfukuza kwa barabara. Nilikuja Nairobi nikifanya kazi namtumia, nikipata ngiri moja namtumia. Wale ujue wenye nimewacha na watu tofauti. Msichana nimeacha na kazini yangu. Huyu kijana wa pili nimechukua nimepelekea brother yangu. Na unaona huko hakuna amani, baba yangu haoni, brother yangu hana kazi, aliacha shule sababu ya kunisaidia. Tukakaa. Ninapata hata nachukua mshahara katikati before mwisho wa mwezi ifike. Nachukua pesa natuma shule, natumia brother yangu, mimi ninabaki tu hata sina. Hata huwezi nunua kiatu. Saa zingine unatembea na watu wanashindwa, wewe uko kazi? Naambia tu niko kazi, mashida zangu hamwezani nazo. Nikakaa kwa hiyo nyumba nikaona we Mungu wangu. Tena nikatafutiwa kazi nyingine nikikuja. Hiyo mama nilienda kufanya aliweza kunielewa sababu alikuwa ananiambia ukiwa na watoto unafaa kusema before mwisho wa mwezi ifike uniambie unaenda siku gani. So nilikuwa nikimaliza mwezi hivi nisiende hizo maofu wasichana wanaenda. Nikifika mwisho wa mwezi ananipea. Nikienda nyumbani nikakuta huyo brother yangu wa pili ameoa na huyo bibi ameoa, mambo anafanyia huyo mtoto. Hata mtoto akikuja, mama yako alienda Nairobi anapaka mikate huko anakula, na wewe unakuja kuniangalia hapa. Mimi siwezi kupea chakula. Nawaambia maybe nikitaka kupea anakata ugali hivi anamrushia chini ya floor. Mtoto ataokota tu sababu si ako na njaa. Hata mtoto anaokota anakula, yani watoto walikaa wamerarukiwa manguo wamekaa chokora. Mimi nikalia, nikasema sasa nitafanya nini? Nikakuja huku Nairobi, nikaambia ule wa shule, nafikiria kutafuta tu kanyumba mkuje mkae na mimi, sababu kama ni kwa baba yenu hamwezi enda, kama ni kwa kwetu hamwezi fika, hamwezi fika. Sasa mimi itabidi nitafute kanyumba. Nikiwa kwa hiyo kazi, huyo mama akasema, akaanza kusema sababu nimesikia watoto wako wamekuja Nairobi, tutakuwa naiba vitu zangu na wapelekea. Nikamuuliza kama unanipeanga 500,000 na kupelekea bank. Sijai. Sasa nikaelezea huyu mama inafaa nikuje nichukue watoto wakuje Nairobi. Yeye akaniambia ukileta watoto Nairobi utakuwa naiba vitu zangu ukiwapelekea. Mimi hata kama sijakaa kwa hiyo nyumba siku mbili, nikapigiwa simu na neighbor kwa kazi yangu, Bwana yake anataka kukatakata mtoto. Mimi nikamuuliza, nikapigia kazi yangu nikamuuliza ni shida ni gani, haniambii. Jirani akaniambia hata usimpigie sababu mtoto alitaka kukatakatwa, amekimbia, ako kwangu na kitu ya mahindi imemkata mguu, so hata hawezi move, hajui kama ako kwangu kwa nyumba. Mimi nilitengeneza safari nikaenda nyumbani. Venye nilienda nikapata huyo mtoto, by the way, ameoza hata mguu, hata hiyo kumkata imefura na hata si mtu ameoga, yani ni kama venye tu nilimpeleka hivyo ndio alikuwa anakaa. Mimi nikachukua huyo mtoto nikampeleka hospitalini, nikasema sasa itabidi mtu kuku ikusanya faranga zake. Mimi nikachukua huyo mtoto msichana, nikaenda nyumbani pia nikachukua huyo kijana, nikakuja nao Nairobi. Ikabidi nichukue nyumba, nikachukua nyumba nikawawacha. Sasa nikaambia neighbor, utakuwa unawaangalia, mimi nitakuwa nakutumia pesa ukifanya nini? Ukiwanunulia food. Sasa unaona shule hawezi enda, wataendea na nini? Mimi nikakaa kutafuta shule hata ya public wananiambia 30,000. 30,000 na mimi nalipa mshahara 7,000, mwenye ako shule inafaa umtumie. Mimi nikashindwa, nikasema nitafanya nini? Watoto wakakaa kwa nyumba, mimi nikafanyia huyo mama, tunaendelea tu, akiendelea madharau mimi naendelea tu kufanya. Nikifanya nisaidia watoto wangu. Huyo akiendelea form 1, form 2, form 3. Form 3 wanataka pesa sasa registration form 4. Nikaambia huyo mama itabidi nikopeshe miezi miwili ndio niweze kulipia ule wa form 4. Ananiambia unalisomesha mmoja na wawili wako kwa nyumba. Nikamwambia hiyo isikuwe shida. Hiyo akimaliza wale wenye wako kwa nyumba wataenda shule. Sasa mtoto wangu akasoma, siku moja akakuja akaniambia, mama, sasa si nimerejista mtihani, nitawaa nifanye nikuwe nifanya mjengo na wewe hao wengine waende shule. Kweli tuliweza tukapeleka watoto private school. Wenye walienda private walisoma term moja wakafukuzwa wakarudi nyumbani, sababu sikuwa na hiyo pesa. Pia huyu amerudi afanye mtihani. Kufanya mtihani, Mungu ni nani? Huyu akapita mtihani, anafaa kwenda university, hana pesa ya kwenda. Imebidi tukae tu nao kwa nyumba nikisukuma maisha kidogo. Nikawacha hiyo kazi ya nyumba, nikakuja sasa niko kwa nyumba natafuta kibarua, napata ya wiki moja, nafulia mtu baada ya kulipe pesa anakuambia nimekutumia hapo 100 na mlikuwa mmeagiri 500. Nimekutumia siku nyingine nimekutumia 50. Unaona 50 hata huwezi lipa rent, huwezi lipa school fees, huwezi nunua hata nguo. Mnakaa tu hiyo 50 bob unanunua sabuni mnafua. Saa zingine mnanunua chakula ama mpike strong tea mkunywe yenye haina sukari. Hii nimeendelea hivyo. Msichana mwingine akakuja akaniambia kuna kazi ya super. Nikapata kazi ya super, nikakuja. Kukuja hiyo kazi ya super wakaniambia watanilipa 10,000. Tena boss kidogo akaniambia nitakulipa 12,000. 12,000 unaenda unachukua hata nusu ya hiyo pesa before mwisho wa mwezi ifike. Ulipe rent, ununue chakula, ununue, ulipie kwa hao wengine 100 shuleni, wakienda wanarudisha, wakienda wanarudisha. Hiyo pesa unaenda mara hiyo kazi iko na vitina mingi, na manager anasema wewe unajua hata wewe si wetu, wewe ni Mluya, sisi Wakikuyu hatufanyangi na Waluya. Unakaa hivyo, mimi nikakaa hiyo kazi, niko na ma stress kwa nyumba, niko na ma stress kazi, watoto hawaendi shule, hawana hata kitu ya kukula, babangu ni mgonjwa hata hauni. Unaona hata hiyo pesa ya kupata umtumie hata aende hospitali huna. Wewe mwenyewe hata kulipa rent inakuwa ni shida. Hata landlord anakuja kwa mlango anakuambia, unajua nitakufungia leo. Unamwambia ukinifungia na watoto tutalala wapi? Inabidi tu uvumilie kama mama ukiomba. Sasa kwa saa hii unaona naendanga nakaa kwa mawe, nikipata kibarua ya 200 namtumia 100 landlord, nabaki na 100 ndio tununue chakula. School fees ya watoto siwezi, wanakaa tu kwa nyumba. Unaona wakikaa kwa nyumba majirani wanaitana, anasema huyu mwanamke ako tu na mwili, hawezi jiambia akili apeleke watoto shule. Shule gani utapeleka na huna pesa? Kama ni hiyo public unaitisha 30,000, huna mtu. Utaambia nipe hiyo pesa nilipie watoto, nitakupea. Utampea, utauza nini? Utauza mwili wako, utaenda kuuza mwili ndio ukuwe unampea hizo pesa? Hapana. Wewe kama mama tu na uko na heshima zako, nasema tu siku moja Mungu atakuja. Unangoja tu. Nikienda kibarua napata 100, nakuja tunakula hiyo siku. Hiyo siku nyingine nasema acha nitumie landlord. Hivyo ndio mimi naishi nikiendelea na watoto wangu. Hao watoto nimewalea na shida sana mpaka sasa hivi penye nimefika. Unaona hata nafikirianga nichukue hao watoto tu, niende hata nipe tu mtu nimwambie tu ningojee kidogo, niende mahali nisirudi tena na tena, najiuliza ni wapi. Nimejaribu kuapply hii ya kwenda Saudi. Mtu anakuambia tu vizuri, lakini akifika mahali anasema anataka alale na wewe ndio akupee hiyo kazi chance uende.
Sasa wewe unajiuliza, nilitoka huko kwa ndoa sababu ya huyo mwanaume kulalalala na wanawake, unaweza pata ugonjwa. Tena saa hii venye watoto wamekuwa wakubwa, uende ulale na huyo mtu akikupea ugonjwa, sitaacha watoto wakiwa mayatima kama venye mimi mamangu aliniacha. So mimi tu niko tu na nangoja Mungu, najua tu kuna wakati mmoja mtu atatokea anisaidie.